Kiomo, nimekuita hapa kwa ajili ya kwenda kulikamilisha ile jambo ambalo tulikuwa tumepanga. Mimi na Kapela tumeshapanga tayari kwa ajili namna gani kwenda kuchukua ufuo. Hivyo basi, nilikuwa nahitaji kabla tujafika mimi na Kapela kuchukua ufuo, wewe wa kwanza kwa ajili ya kuchukua, kwa sababu tukiupata tutakuwa na nguvu sana maradufu.
Sijawahi kufanya jambo kama hili kabla. Na ukizingatia mimi ni mgeni, sasa ndawezaje kufanya hili jambo kiurahisi?
Naelewa hofu yako ilipo kwa sababu ya nguvu zako ni ndogo, lakini usijali, mimi nitakuongezea nguvu na utaenda kuchukua ufuo kwa urahisi. Ni wewe tu kuwa na utayari.
Ujio wangu mimi kwako ndugu yangu Kapela ni kuja kukuomba msaada wa mke wangu. Hali ya mke wangu kwa kweli mimi siipendi. Mimi na mke wangu tumekuwa tukiishi kwa shida, kwa wasiwasi, kwa sababu mpaka sasa hivi tungekuwa tunaitwa wazazi. Mimi ningekuwa naitwa baba na mke wangu ningekuwa naitwa mama, lakini mimba Kapela umepoteza. Ndio maana ninaamini kwamba kupitia wewe mimba ya mke wangu inarudi. Nisaidie, rudishe mimba ya mke wangu na kuomba ndugu yangu. Natamani kuitwa baba kama watu wengine.
Shida ya Waswahili, sisi tukivumilia mnaona tunawaogopa, na tukikaa kimya mnaona hatuwezi kufanya jambo lolote. Ni mara kadhaa nimekuwa nikikufuata kukuzuia kufanya harakati za kutufuatilia, lakini ulikuwa ukinikaidi na kunipuuzia. Ni nini sasa kimekuleta hapa nyumbani kwangu kama wewe unajua kila kitu, akati mtu mwenyewe ni mweupe, ni mweupe?
Mimi sijui chochote ndugu yangu Kapela. Mimi ni mbugila mbugila tu la Kisukuma, shamba lishamba tu lisilojua kitu. Na ndio maana nimekuja kukuomba ndugu yangu, nisaidie urudishe mwanangu mimi. Mrudishie tu mimba ya mke wangu.
Sawa. Kumbuka kuwa kila mji una wazawa na wazawa ndo sisi. Mimi nitairudisha mimba ya mkeo, lakini nataka tuingie makubaliano.
Makubaliano gani tena haya?
Sitaki umlete mganga na uache kabisa kutufuatilia. Endapo atakanyaga mganga hapa, basi mimba ya mkeo itapotea au maisha yake kabisa.
Sawa. Mimi niko tayari. Ninachotaka tu mke wangu mimba yake irudi. Mtoto wetu sisi arudi. Niitwe baba, nitambe, nilinge kama watu wengine. Kama kweli mimba ikirudi, mimi niko tayari, mganga simleti. Lakini na wewe uniahidi kwamba mimba inarudi na sio mambo tena ya kunizunguluka.
Mimba ya mkeo itarudi, ila ole wako ukiuke makubaliano yetu.
Shoga yangu, umekuja bila hata kunipa taarifa. Urafiki gani huu?
Hata usiwaze kipenzi, mguu huu ulikuwa ni wa kwako.
Sawa basi tuanze kuongea nyumbani.
Hamna bwana, kwa sababu tumeonana, hebu tuzungumzie hapa hapa ili mimi niweze kumwahi mume wangu, maana atarudi shambani afu asinikute.
Swala gani hilo la kuongelea njiani?
Nia, Nikwambie kitu. Wewe ni mwenyeji sana kwenye hichi kijiji. Alafu mimi hapa nimekuja kuolewa. Ninaombi kwako. Nia mimi kitendo cha kupotelewa na mimba yangu kinaniuma hadi kesho. Kinaniuma na sitokuja kusamehe. Yaani mimi nimerudi kwa kishindo hichi kimoja. Nataka kurudisha mimba yangu. Nataka kuitwa mama mimi. Kwa naomba unisaidie.
Basi usijali. Kuna mtu nafahamu. Huyo mtu anatoka kwenye hichi kijiji. Sema huyo tatizo lake moja. Huwaga anapenda sana pesa. Kama utakuwa na pesa, ataenda yaani atatatua shida zako zote na hiyo mimba itarudi.
Nia sikia nikwambie kitu. Yaani kwa safari hii na ninavyotaka kuitwa mama, niko tayari kufanya chochote. Yaani niko tayari kufanya chochote ili mradi mimba yangu irudi.
Basi usijali shoga yangu. Mimi nitakusaidia. Sijui tunaweza tukaenda sasa hivi.
Hapana bwana, tufanye kesho. Hebu mimi niende nyumbani, sawa?
Sawa basi tutazungumza.
Ah, bye.
Haya poa.
Ah.
Haya.
Hivi Abigaili, ile siku ulifuata nini wakati tumekutana pale? Hali ya kuwa unajua pale ni eneo langu la kazi. Kwa nini tunapenda kuingiliana kwenye majukumu? Hali ya kuwa unajua kabisa lile sio eneo lako la kazi. Ulikuwa umepewa majukumu mengine, kwenda makaburini kufanya kazi nyingine. Lakini cha ajabu tunakutana kwenye eneo langu la kazi.
Nisikilize. Kwenda pale wewe hayakuhusu. Nimefanya kitu gani? Nimefuata nini? Hayo hayakuhusu. Ni moja ya majukumu ya kazi ambayo nilikuwa natekeleza. Hivyo basi tusiingiliane.
Sasa kati ya mimi na wewe nani anayeingilia majukumu ya mwenzake? Kwa sababu unajua fika pale ni eneo langu la kazi, na ile kazi nimepewa mimi na wakuu. Wewe kilikupeleka nini? Na umeenda bila taarifa.
Wewe vipi? Mbona nifokea? Nisikilize. Najua fika baada ya kuniona pale na Mwandola, wewe utakuwa umemchukua. Sasa basi, nirudishie Mwandola, nikurudishie Ndembo. Eh? Kama hutamrudisha Mwandola, basi hata Ndembo hutampata. Naomba ujali mipaka yako ya kazi, tusiingiliane kwenye majukumu, na iwe mwanzo na mwisho kunifatafata.
Usijali kabisa, matatizo yako yote yameisha leo, na sijawahi kushindwa na tatizo aina yoyote lile.
Sawa mganga. Mimi nakusikiliza wewe tu.
Basi sasa utatoa sadaka ili mambo mengine yaendelee.
Sawa mganga, niko tayari kufanya kitu chochote ili mradi tu.
Hapana, mizimu yangu haihitaji sadaka ya pesa.
Sawa, nifanye nini sasa?
Kwa tatizo lako jinsi lilivyokuwa kubwa, itabidi utoe sadaka ya kiwanja.
Ila sawa, nimekumbuka. Kuna kiwanja cha mume wangu. Mimi nitakitoa kwa sababu tu ya mwanangu. Mimi natamani kuitwa mama. Nina hamu ya kuitwa mama.
Nitafanya kila utakaloniambia ili mradi tu mimba yangu irudi mganga.
Umemwona huyu? Huyu ni mtu ninayemwamini sana. Kesho utaenda kumkabidhi kiwanja na mimba kesho kutwa tu ukiamka utajishangaa unayo.
Mganga, mimi nakuomba kama inawezekana nikamkabidhi leo leo hicho kiwanja. Yaani leo leo mimi nikampatie kiwanja. Na mimi kesho niamke na mimba. Mimi nina hamu sana na iko kitu. Nimemiss kuitwa mama. Yaani nitafurahi sana kama mimba yangu itarudi. Na nitashukuru sana mganga. Yaani utakuwa umenisaidia vya kutosha.
Haina shida. Kesho asubuhi ukiamka kila kitu kitakuwa kimeisha.
Mganga, asante sana. Tunashukuru sana.
Shukrani na wewe.
Mwanji, we mume wangu, njoo uone mume wangu. We Mwanji, Mwanji mume wangu, mtoto wetu amerudi. Mwanji. Asante Mungu. Mungu wangu. Mwanji, sijui uko wapi, nilikuwa natamani uje uone. Mimba yangu imerudi mimi.
Matilda, kwa nini umekuja na mavazi ya kawaida?
Mkuu, baada ya kusikia wito nilihisi kuwa nitachelewa. Halafu mume wangu yupo nyumbani, hivyo nilipata wasiwasi.
Nimewaita hapa, nina ajenda moja tu.